Mke wangu,
Niambie Ba Junior.
uko mzima?
Kabisa nashukuru.
Mimi sasa hapa naona, by the way, unajua tumekawia sana baby kuenda kwa wazazi.
Ni siku nyingi tulienda mara moja nakumbuka before tupate huyu mtoto.
Tukiwa hatuna hata mtoto, eh? Unakumbuka, eh? Sasa kuna nilikuwa nimepanga hii maneno lakini kama imeingiana. Kwa sababu wazazi ni watu wa maana sana.
Hayuko.
Unajua kunizalia mrembo kama huyu wewe unadhani kitu rahisi hivi, eh?
Utakuwa umefanya kitu cha maana. Usiniambie kama unataka tuende kwetu.
Zanzibar huko tunaenda. Eh?
Si utakuwa umefanya kitu cha maana mume wangu.
Are you lucky now?
Haki ya Mungu ninapenda, nakupenda more excess. Kwa sababu kwanza wewe unanifanyia mambo mazuri ya kwenda kuona wazazi wangu nyumbani, eh?
Wow. Kweli eh?
Ehe.
Aha. Sasa nataka ujitayarishe.
Ehe.
Tunaenda Endman.
Wa? Kweli mume wangu?
Unajua tangu tupate Junior sasa ni mtu mzima. At least shosho yake akaone mjukuu. Eh?
Utakuwa umefanya vizuri sana na ninashukuru kwa hayo maongezi mazuri.
Ni ya maana eh? Eh.
Hivi nitajitayarisha kwa sababu najua end month tunaenda.
Tunaenda eh?
Asante mume wangu.
Asante sana. Karibu. Love you.
Ila nina kitu kinanisumbua.
Nini tena?
Imagine Junior amekuwa mtundu.
Junior ameanza lini tabia ya utundu?
Unaweza imagine nimenunua mafuta juzi tu kushinda jana na vile mafuta imepanda bei. Nimeyapata huku ndani ya nyumba kamwaga mwaga, sijui kakuja na kirende cha watoto huku kamwaga mwaga.
Ngoja. Haya mafuta unaongelelea ni hii ya kupika ama ni hii ingine ya kujipaka? Unajua hapo sijakupata.
Acha nikwambie mume wangu. Imagine ni ile mafuta ya kupika yenye tumenunua juzi na vile uliona yamepanda bei. Kilo lita ngapi nimenunua? Lita 2. Lakini unaona imemwagwa nyumba nzima, nimepata watoto virende vimejaa hapa na Junior. Mimi huyo mtoto wako nataka umfunze adabu kozi amenishinda mimi. Kiburi nikimuongelesha asikii, kwanza ananiangalia hivi kama asikii. Hebu mfunze adabu, nimechoka na yeye.
Lakini mama Junior nikuulize, unajua Junior ni mtoto mdogo sana kukushinda wewe. Sasa atakushinda aje na huyu mtoto ni mtoto mdogo?
Nafikiri wewe ndio utafanya abadilike.
Aya, sawa. Junior, nakuuliza, hizi tabia za ajabu ajabu umeanza lini kuingiza watoto kwa nyumba mnaanza kumwaga mafuta ya mama yako?
Umesikia? Umesikia?
Junior, sina kuongelesha. Hii tabia umeanza lini ya kumwaga mafuta na unachezea na watoto ambao ni wa majirani?
Unasikia mtoto wako vile ana kiburi na unasema ananishinda vipi? Unaona?
Junior, unajua bei ya mafuta wewe?
Sasa unaona mtoto wako usipomfunza adabu, wanadamu watamfunza adabu. Ona vile anatufanyia madharau. Mtoto mdogo kama huyo ana madharau, hawezi kutusikiza. Mafuta tumenunua juzi tu, hata hajamaliza siku 3. Na ndio haya amemwaga mwaga nyumba nzima.
Hebu tulia. Junior kuja. Junior. Kwa nini nikikuita unaitika na nikikuuliza swali haunijibu?
Mtu akiwa huko ndani asikii.
Uko sure kabisa usikii? Lakini unasikia nikikuita. Swali ndo usikii.
Baba,
Yes.
hebu enda huko ndani usikie mtu asikii.
Hebu nenda, unasikia mtoto wako vile anakuambia? Hebu nenda tusikie haya maneno anafanya. Unajua anaweza kuwa ni kiburi kiburi zake na madharau huyu.
Kuna mashetani?
Nenda usikilize.
Aya.
Atakuita tuone kama utasikia.
Kaa hapo. Hapo. Na usitoke hapo. Si hapo ndipo nilikuwa nimeketi. Uniulize.
Kaa hapo na umuite dadi, umuite dadi na umuulize.
Kaa hapo.
Mwambie dadi nakuita na usikii. Haya, muite.
Kaa hapo.
Ndio tuone kama atasikia.
Dadi, nikuulize swali.
Eh? Eh.
Kwani ule mama akufua na kuja kama mama hayuko?
Junior.
He?
Mama kufua mgani huyo anakuja kama sipo?
Si tumeuliza baba. Ngoja tusikie akijibu.
Sawa.
Baba,
Eh?
kwa nini nikuuliza swali usikii?
Baba Junior.
Eh?
Si unaulizwa swali na mtoto, mbona ujibu hiyo swali?
Baba, si nikwambia mtu asikii.
Kweli mama Junior. Ukiwa pale ndani unasikia ukiitwa. Lakini ukiuliza swali hausikii.
We Baba Junior, kwa nini mnanibebea akili?
Unataka kuniambia wewe akili yako unaileta iwe chini kama ya Junior? Nataka mkae hapa wewe na Junior, niingie ndani nione kama mkiniita pia na mimi sitasikia.
Ni sawa.
Haya kaa. Hata mimi niingie ndani. Pita pita pita. Mnataka kunichanganya hapa. Baba Junior.
Eh?
Mbona mniulizi?
Wacha nikuulize.
Haya niulize.
Hapana. Usimuulize. Hata mimi nimuulize.
Sawa.
Haya Junior mwanangu sema.
Mom.
Ehe.
Nikuulize swali.
Eh, niulize.
Unaenda kwa caretaker kufanya nini? Mom, sina kuuliza. Unaenda kwa caretaker kufanya nini?
God have mercy upon us.
Mama Junior.
Sema Baba Junior.
Kuja hapa. Hamta nibeba wanao kwa hii nyumba nyinyi.
Aki Baba Junior, kwani kuna shida gani?
Mimi nimeoa ama nimeolewa?
Umeoa.
Alafu
Kwani kuna shida?
caretaker ni nani?
Baba Junior, haki sina ubaya.
Nauliza caretaker na familia yangu inatokana wapi?
Baba Junior, haki nisamehe, sina ubaya. Huyu caretaker sana anakuaga tu hapa kwa hii plot.
Wewe unapiga makofi ya kwenda wapi?
We Junior, kwa nini unanipigia makofi?
Wachana na Junior wewe, ni mimi nakuongelesha wewe. Nauliza kwa caretaker unaenda kufanya nini wewe?
Aki Baba Junior nisamehe, sina caretaker, nimeenda mahali. Imagine huyu caretaker anakuaga hapa kwa hizi plot na yeye ndiye anaangaliaga hizi plot. Sasa huyo caretaker imetoka wapi?
Caretaker unaenda kwa kufanya nini? Caretaker ameoa?
Hapana Baba Junior nisamehe.
Caretaker mwenye ana bibi unaenda kwake kufanya nini?
Hapana Baba Junior, caretaker anakuaga kwa hizi plot.
Usiniambie mimi caretaker anakuwa kwa ploti.
We, usinishikie mkono. Hata wewe nikuulize swali, huyu mama kufua anakujaga hapa kwa hii nyumba wakati sipo, anakuja kufanya nini?
Ni nini?
Eh? Wewe unaona kama mimi nafanya mabaya na wewe ndio unafanya mabaya zaidi. Nataka uniambie huyo mama anakujaga hapa kwangu kama sipo kwa nini? Na anakujaga kama wewe ndio upo. Nijibu hiyo swali. Eh? Na kuongelesha Baba Junior, si ni wewe nakuongelesha? Si ulikuwa umenipandia hapa juu kianza kusema oh sijui caretaker sijui nini. Niambie wewe mama kufua anakujaga hapa kufanya nini? Na mimi sijamwa leo siku sio za makufua. Tunafuaga siku mbili kwa wiki. Leo alikuwa amekuja kufanya nini hapa kwangu?
Sasa si unaona kuna mtoto hapa, tafadhali. Wacha tutaongea hii maneno. Unasikia? Wewe ni mke wangu. Wacha sisi wote tuko na makosa.
Sasa najua hawezi kumbuka stori ya mafuta.
Sasa mke wangu, tafadhali.
Mlikuwa mnataka kunipiga juu ya mafuta. Sasa piga nini?
Baba Junior, ona hizi maneno mtoto zile anaona. Ni nini hizi unaleta aibu hapa?
Hii ndio kulea mnalea sasa.
Eh? Kule na leo nilikwambia huyu mtoto amenizidi kichwa. Mimi nimechoka na mambo ya Junior. Wewe ni babake na umuongeleshi. Kazi wasema achana na mtoto, achana na mtoto. Vitendo zenye anafanya ndio vizuri unasikia?
Haya basi, cool down. Hebu tuketi.